Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Lazima tuwe wawazi. Chungu la kitu mezeni hivyo hivyo bado ni gumu. Lakini sasa tumeongea hapa, kuwe na mbadala, kuwe na hivi, kuwe na hivi, mbadala wa wachimbaji mawe sawa, mbadala wa madereva je? Maana ndio maana nikasema bado ni gumu. Tumesikiliza mjadala sote tukiwa tuko mumu. Wewe mchimbaji we, okay, utengenezewe mbadala. Utafanywa kama yule mchimba tofali kule. La anayechonga tofali. Au mbebaji je? Na mbebaji naye ana gari lake. Na lazima tuzungumze kweli, mchimba wewe mchimbaji wewe hutulipi hata serikalini. Au sema wali kwenye mali asili zisizorejesheka ushawahi kulipa? Hawajawahi kulipa hata chuma. Ushaona hiyo hali? Sasa jamani, mbali ya taaluma zilizotumika, mbali ya hizo stadi zilizotumika, Mheshimiwa Rais naye katumia rungu lake kwamba ndo mkuu wa nchi. Sisi katuita, hebu njooni na wataalamu wenu wote, njooni na wale majiolojia wote walioko South Africa, walioko wapi, wote wote waiteni, tukae nao hapa tukalijadili hili jambo kwa undani wake na kwa ukubwa sana. Alivyopendekeza huyu mchimbaji kwamba apewe shughuli mbadala, pendekezo hilo lipo, lakini kitandawili kikubwa kimekuja kwa hawa wasafirishaji, maafisa hawa wa usafirishaji. Wao washa create hizo shughuli zao za kusafirisha, ndio kwenye kazi zao. Lakini sasa na wao hawa chini yao wale wanaowapelekea huduma, na wao washa create kule kwamba ili uweze kujenga lazima upate jiwe kwa ajili ya foundation, au lazima upate jiwe kwa ajili ya kujenga mashimo ya choo. Sasa kitandawili kikaja hapa. Kwa hiyo lazima sasa ndo utaalamu, jicho la serikali litumike hapa. Tumeachiwa kazi, tuendelee. Mheshimiwa Rais akasema kwa busara kubwa, kakaeni na wadau, waambieni na waomba mimi. Neno kubwa sana kwa mwenye kujua maana. Si kweli Shafiz? Ni sana baba kukwambia na kuomba mwanangu. Sote ni wazazi hapa. Tumefahamu hiyo lugha jamaa? Wasiharibu mazingira yetu kwa sababu ndio kwetu. Hilo la kwanza. Tusiharibu mazingira yetu kwa sababu ndio kwetu. Mmelishikamata hilo eh? Tusiharibu mazingira yetu kwa sababu ndio kwetu. La pili, waambieni shughuli zao za kiuchumi, twajua ndio sehemu yao kujipatia riski. Waachieni waendelee. Hikma ya Mheshimiwa Rais, waachieni waendelee. Lakini la kwanza limekuja vipi? Na waambie na jamani, mkilidanavua jambo kama hilo kwa mtu ambaye aweza akakukamata hivi akakunyanyua hivi akaja akakwambia na kuomba, halafu wewe uliombwa baada ya kutoka hapo kwa kidume zaidi, kuna shida mbele. Lugha na ya Kiswahili naomba muitafsiri vizuri hiyo ya kuombwa, lakini kuomba kwenu huko ni sawa sana ile kupoa nyanda ukachukua pima. Tuelewana? Kwa hiyo na mimi nalishusha kibusara zaidi, kihikma zaidi, ili liingie vizuri ndani ya vichwa vyetu, mkaendelee na shughuli zenu. Lakini lile la mwanzo musi lisahau. Na maneno haya zaidi ambao ni walenga wakubwa sana ilikuwa ni hawa wanaochimba, hawa shemegi hawa.
Kulike, kushare kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.